Elimu yao.
Tusalie kwenye masuala ya elimu ambapo baadhi ya viongozi wa kike wa dini ya Kiislamu wameitishia kuzishtaki shule ambazo zinawazuia wanafunzi wa kike kuvalia hijabu. Viongozi hao wanasema hatua ya baadhi ya shule kuwakataza wanafunzi Waislamu kuvalia hijabu ni kukiuka sheria na kanuni za dini ya Kiislamu. Akizungumza mjini Busia wakati wa hafla ya siku ya hijabu ulimwenguni, kamishna wa tume ya ugavi wa fedha nchini Hadija Juma alidokeza wameanzisha mchakato wa kuhamasisha jamii zikiwemo taasisi za umma kuhusu umuhimu wa vazi la hijabu kwa mwanamke wa Kiislamu mbali na wanafunzi wa kike.
Kama kuna shule ambayo inakataa kuruhusu watoto wetu kufunga hijabu, tumetoka na uamuzi hapa leo kwamba tutaenda kotini, tutaenda kupetition ili watoto wetu waweze kuruhusiwa kufunga hijabu na wasipate changamoto.
Ukristo unakubali kuwa hijabu valiwe. Tunaomba kuwa wazazi, walimu na kadhalika waangalie mambo ya sheria ambayo imewekwa pale, sakila ya serikali, sheria ya Children Basic Education Act na kadhalika, Constitution 2010 Article 32 and Article 50 53 ambayo inasema about rights of the child to education and freedom of religion.
Kuna uhuru wa kuabudu, na pia hii katiba inahimiza kwamba mtu asibaguliwe kwa misingi ya kidini, kijinsia na namna yoyote. Kwa hivyo hijabu ni muhimu sana na wako na haki ya kuvaa hijabu bila kubaguliwa.
Viongozi wa dini kaunti ya Migori wakiongozwa na askofu wa kanisa la Pefa Profesa John Okinda wamekemea visa vya utekaji nyara ambavyo vinaendelea.